Wanasema duniani kuna michezo miwili hatari, game la maisha na game la tamaa. Lakini Korea walitufundisha kitu kingine. Karibu Movie Secrets by Us, the only place tunapochezea siri za filamu kifua mbele. Follow us on TikTok, Instagram, YouTube na Facebook, Movie Secrets by Us. Squid Game, hili ni game halisia la watoto Korea, ambapo mchoro wa mstatili, duara na pembe tatu hutumiwa. Lakini kwenye hii series, Squid Game ni ishara ya maisha. Ukiingia huwezi kutoka bila kupambana. Ni game ya hila, mbinu, nguvu na akili, just like real life. Zaidi, jina Squid Game linaonyesha mfumo unaoteka akili za watu. Ni game ambayo ni mtego wa kijamii. Squid ni kiumbe ambaye anajua kudumu katikati ya maji, lakini anahitaji nguvu na mbinu za ziada ili kuishi. Kama vile wachezaji wanavyohitaji akili na nguvu ili kumaliza mchezo. Jina linapotumika katika game lenye ushindani mkubwa, linawakilisha mtego wa kijamii ambapo wachezaji wanashindana na kutumika kama tools za mfuko wa pesa na mfumo wa juu. Siri nzito na mafumbo yaliyojificha kwenye filamu hii ya Squid Game. Namba 1 ni maana ya rangi za mavazi. Katika Squid Game, kila rangi ina ujumbe wake mkubwa. Wachezaji na mavazi rangi ya kijani. Hii ni rangi ya matumaini, lakini pia ni ishara ya umasikini na watu wa kawaida wanaopambana kuishi. Walinda usalama na walinzi wenye mavazi ya pinki au redi, hawa ndiyo mfumo. Wana nguvu na mamlaka juu ya maskini. VIPs na maski zenye rangi ya dhahabu, hawa ni matajiri wa dunia ambao wako juu ya sheria, wanatazama mateso ya wengine kama burudani tu. Siri na fumbo namba 2 ni maumbo kwenye maski. Mduara ambao ni cycle inawakilisha watumwa au vibarua wa mfumo, na pembe tatu ambayo ni triangle inawakilisha askari wauaji au wanaotekeleza amri. Mraba ambao ni square inawakilisha mabosi au wasimamizi wa mfumo. Hili ni fumbo kubwa la jinsi dunia ilivyo, matajiri juu, walala hoi chini. Siri na fumbo namba 3, kwa nini filamu hii imeitwa Squid Game? Squid Game, huu ni mchezo maarufu kwa watoto Korea, lakini kwenye filamu una maana nzito zaidi. Kwanza kabisa, maisha ni mchezo wa hatari. Pili, maskini wanacheza ili kuishi, tajiri anacheza kwa starehe. Tatu, ukiteleza kwenye maisha haya, unakufa kama kwenye mchezo. Ishara na fumbo namba 4 ni mzee mwenye vazi namba 001 Oinam, ambaye ndo siri kubwa. Ni tajiri mkubwa kuliko wote, lakini aliamua kuingia kwenye mateso ya maskini ili apate burudani ya kuona mateso live. Anafundisha kwamba usihukumu mtu kwa mwonekano. Ile laini yake ya mwisho ni sumu. Kuwa tajiri bila hatari yoyote, maisha yanachosha sana. Ishara na fumbo namba 5, mchezo wa Dalgona, kuki la sukari. Hapa ni